wa klabu hiyo. Mitifuano kwenye nafasi za wajumbe inaendelea kuwa migumu. Mpaka sasa wajumbe waliosalia ni wafuatao. Mpo hapo?
Maana rais na makamu imebaki vile vile.
Nyie.
Shughuli imeisha hiyo.
Inaenda kupigwa kura ya ndio.
Yani hapo anapita asipite, apite, imeisha hiyo.
Nambari 1 ni kama kawaida, nambari 2 ni kama kawaida kwenye upande wa wagombea nafasi ya urais na makamu rais wanabaki wale wale, Engineer Hersi Said na Arafati Haji.
Watu waliona aibu kuchukua fomu.
Lakini kwenye wagombea wajumbe ambao nafasi zinakuwaga 8, lakini mpaka sasa wapo 16.
Yani wako dabo.
Sasa mimi nawataja alafu tutaangalia hapa hawa watapita kina nani hapa. Mnaona, mmesikia sikia huko vijiweni kwamba uwezekano wa kupita.
Ngungu amerudi au amemkata?
Naomba niseme. Nambari 1 ni Julius John Koi, huyu ni nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji, nafasi ni hiyo ili nisipoteze muda. Saadi Mohamed Kimji. Nambari 3 ni Fred Stanley Mahembe. Nambari 4 ni Munir Saidi Suleiman ambaye alikuwepo pia kwenye nafasi hiyo. Mshindo Hamza Msola, mtoto huyo aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo miaka nyuma iliyopita.
Mtoto eh? So, huyo kupita kwake inategemeana na mahusiano ya mzee na klabu.
Sio utendaji wake ama sio kile ambacho anakiahidi kwa kuwatumikia wananchi.
Mm? Mm.
Haya.
Mm.
Isa Ali Mangungu.
Amerudi.
Mangungu.
Hajakatwa.
Ni jina tu linafanana kwa sababu mimi ndo nimekuja mjini juzi. Ni jina linafanana
Na kweli bora umeuliza. Nenda
au ni mtoto
Ni ndugu.
Google hapo.
Kufa.
eh? Ni ndugu
Ni ndugu.
Nenda, wanafanana.
Hata kufanana wanafanana.
Inatokea tu. Si kuna familia hapa baba ni Simba, mama ni Yanga.
eh.
Alikamwe.
Alikaa
Ni nyingi tu jamani.
sawa.
Hata nyinyi mkijichunguza chunguza hapa mnajikuta baba Man United, mtoto wa Arsenal.
Mm.
Sio jambo la ajabu, watu wasiogope jina hilo.
Irene ana busara sana. Mm.
Haya, sasa nishakula chumvi nyingi.
Mm.
Unataka tuwapie
Tumesha
Kama unataka tukupishe kipindi tuambie.
kipindi.
Mustafa Salum Himba. Huyu naye alikuwepo kwenye hii.
Huyo alikuwepo.
Kamati ya mashindano.
Alexander Francis Ngai.
Mjomba.
Huyo yani huyo sina shaka naye. Huyo huyo mjumbe
Gerard John.
Umeanza kumpigia kampeni?
Umechungulia?
anabaki huyo.
Unaanza kupiga na kampeni?
We vipi wewe?
Asa
Umekuja mjini kweli hivi hivi wewe? Au una nguvu nyuma yako?
huyo mjumbe
Kwenye kipindi leo umekujaje kujaje Nation? Maana tumekutafuta upatikani. Sikuti umeletwa na mjumbe.
acha. Hapana, hapana. Hapana, kuna application nimetumia.
Kweli tutakufuatilia.
Mm. Mm.
Sababu sasa hivi ndio wajumbe wanapiga piga simu huko.
Nafikiri Nation unaweza ukawa na hoja lakini.
Kwa Ngai eh? Mm. Ngai mtu.
Ngai mtu.
Mm.
Nyinyi tutawafuatilia.
Kweli.
Gerard John Kihinga.
Nifuatilieni. Mnaanza kutrack miamala. Tuheshimiane.
Na simu pia unapokea pokea vipi simu? Nani huyu anapiga?
Ngai mara mwisho nimeongea naye muda mrefu.
Unaenda kusogea pembeni. Ngai.
Alafu ule uchaguzi uliopita nakumbuka tulifanya naye kipindi.
Tulifanya naye kipindi.
Yanga Evaristi Makaga. Huyu yuko tokea Mwanza.
Huyo wanampenda bila, wanampenda huyo.
Wanampenda sana.
Watu wanampenda sana.
Huyu anapitaga bwana. Huyu sio shida zake.
Evarist.
Huyu ukienda kwenye mkutano mtu wanamshabiki. Akitaja tu jina. Sasa mtu mpaka kajiita Yanga unadhani mchezo?
Sio mchezo.
Kazaliwa anaitwa hivyo.
Kwa hiyo nida yake inasoma Yanga.
Mtu anaipenda Yanga
Huyo mzazi maana yake sasa hapo.
alafu sasa yeye ndo akaambiwa sasa hii ndo timu.
Ndio utegemee kwamba eti siku Yanga atafungwa Mwanza. Kuna watu wanaitwa Yanga humo humo.
Sikafungwa na Azam. Sikafungwa na Azam.
Sasa nazungumzia ile yenyewe.
Mm.
Hii kwani yenyewe hii si ilikuwa nani tumbukia nyongo hiyo.
Ligi.
Ala.
Tutakufuatilia sisi na wale wa taasisi ya kuzuia.
Sasa uchunguzi atusaidie.
Hii ilikuwa tumbukia nyongo.
Mimi naomba niendelee.
Atusaidie.
Fahad Ahmed Afif.
Afif.
Huyu mnamfahamu bwana. Rogers Hemed Gumbo.
Anafahamika.
Gumbo huyo anafahamika.
Saf Hamisi Gulamali.
Anafahamika mzee wa Manonga huyo. Hana kipengele.
Mohamed Ali Mwenda.
Huyo hana Mwenda
Mwenda. Huyo anafahamika pia.
Mzee Yusuf Mwinyi.
Mzee Yusuf Mwinyi. Ukisema Mzee Yusuf ni tofauti na mzee.
na mzee.
Maana kuna mzee jina afu kuna mzee cheo.
Mzee jina, mzee jina.
Alafu yuko Priska Josephat Kishamba.
Anafahamika mwanahabari.
Naomba taarifa ndugu wa bunge.
Ya kile masuala ya kitaalamu hayana taarifa hayo. Umetumia kanuni ya ngapi?
Au utarejea kwa maneno mlioyatumia kwa Alex Ngai.
Naomba niseme kitu. Wapo 16. Nafasi ni 8.
8.
Nane. Hapo maanake
Wagawane nusu kwa nusu.
kila mtu ana 50%.
Mnawaona kina
Au kuna wengine wana 100.
Yaani Evarist Makaga wewe na 50%. Una
Yaani
Mimi sasa
mchezo.
kinamba, ukitumia kinamba.
ukiniambia hao wote kwa sasa hiyo nitajaji kulingana na ninavyowafahamu. Kwa ninavyowafahamu nafikiri Alex Ngai anaweza kaa kwenye nafasi kubwa zaidi ya kusalia kwenye ile nafasi. Hamis Seif Gulamali anaweza kabaki kwenye hiyo nafasi kwa upande wa wajumbe.
Hivi Gulamali ndo ule wa zamani, mtoto wa nini?
Alikuwa mbunge wa Manonga. Alikuwa mbunge wa
Naomba kamili.
Kwa sababu miaka ya nyuma Yanga walishakuwa na tajiri
Si ndio alikuwa babake.
nani?
ndo babake. Basi.
Sio tu basi. Nafikiri pia hata nani, hata alivyofanya kazi kwenye hii miaka 5 iliyopita, 4, hakuna mashaka sana kuhusiana na hiyo. Lakini kuna sura mpya ambazo zinaweza kaingia pia. Priska Josephat Kishamba na wengine na wengine nafikiri wanayo nafasi ya kuwania. Au mimi au wawili kwangu hao wawili.
Yanga vipi?
Yanga Makaga.
Sasa huyu kashapita bila kushinda.
Kupendwa sio kesi.
Unajua pia,
Hivi
Waulize wajumbe,
unajua mimi nataka
unajua wajumbe?
hadi anajua wajumbe huwa unapiga nao
kusema. Mimi nasema kitu kimoja. Unajua
Wajumbe
urambo mna enjoy, alafu wanakuchinja.
hapendwi bure. Unajua nachotaka kusema hapa. Watu wanapendwa kwa sababu ya utendaji.
sasa
Na hizi club hawa, mfano kwa nini watu mashabiki wa Yanga wanamkubali GSM? Ni uwezeshaji wa fedha. Yani
matajiri wanaochukiwa mara nyingi huwa wanakuwa wametumia watu.
lakini wanawezesha fedha. Yani unajua ni uwezeshaji wa fedha. Na hata wajumbe ambao kiukweli wana
Matajiri wengi wanajua kula na vipofu bwana.
ni uwezeshaji wa fedha, yani timu iweze kusimama, iweze kufanya vizuri, imetoka mahali pabaya na nini na nini na nini na nini. So hata wajumbe hapa tunaenda kuangalia ni sehemu moja tu ya utendaji wao. Sehemu kubwa ambayo inawafanya mashabiki wampende mtu fulani. Wala hakuna urafiki kwenye hizi timu jamani, tukikaa hapa.
Of course na ndivyo inavyotakiwa kuwa, kwa sababu bila utendaji maana yake hapo mnatengeneza bomu la kwenu wenyewe.
Hakuna urafiki. Ni utendaji. Ndio maana hata Na kama ambavyo tumesema viongozi tu tumezungumza hapa kwamba wachezaji tu hawakuvumiliwa.
Hao ndio wanaofanya maamuzi yenu.
Sasa hata yani ile ni ndio desturi ya Yanga Afrika. Hata mashabiki muda wao kuvumilia kitu ni mdogo mno.
Wewe umesahau alitaka kumuondoa mtu, akamwambia pamoja kama ni ana mafanikio. Anambia akipeleka timu.
Kwani Manji ilikuwaje?
Wale watu yule ilikuwa ni tofauti.
Mungu ampumzishe kwa amani. We walivyoambia tu swala la kuchukua bilioni ngapi zile na kuna nili, wakamwambia baba.
Kukodisha.
Ila kitu alichokikataa kipindi kile ndo anakifanya sasa hivi.
Utofauti ni kwamba huyu amenielewa.
Yaani kitu alichokikataa kwa Manji ndo anakifanya kwa GSM.
Utofauti ni kwamba kesi ya Manji kwa Manji ilikuwa ni kama ambavyo Simba na Kilomoni ilikuwa. Sijui unanifahamu. Kwa Manji alikuwepo mtu aliyekuwa na oppress ambaye ilikuwa ni baraza la wazee. Na baadaye wale wazee wakaja wakamkana mwenzao aliyekuwa katibu wa baraza la wazee almarhum Ibrahim Akilimali. Wakawa wamemwachia yeye ngoma yake apambane nayo. Kwa hiyo aliyekuwa anapambana na Manji sio wanayanga, ni huyu mzee marehemu Akilimali. Though kulikuwa na kundi fulani ambalo pia lilikuwa nyuma yake, lakini ukizungumzia ile mass ama popularity, watu wengi walikuwa upande wa Manji. Ni kama GSM juzi na nani na yule mzee ali nani
Walikuja kumkumbuka baadaye sana. Mimi kuna rafiki yake wa karibu.
Magoma huyu.
yule mzee aliyeingia ya, lakini though mimi
Na familia yake ipo huko. Alienda kujipambania kwa muda mfupi.
sio nani Rastafari.
Rastaman.
Asa Rasta ule, Rasta mimi nampongeza. Rasta anapambana, anaenda kutafuta
Afu yule sasa, afu
Afu sana asili ya nani?
fursa.
yule ametoka nani ngoma Manyema.
Ndo maana ana mentality hiyo kweli.
Ana hiyo mentality ya
Kweli.
Kule ana wasiwasi, unajua maisha aliyopita yule, sio ya lele mama.
kujipambania.
Sasa nitakwambia kitu.
Ndo maana anapambana.
Unaona
Sisi hatujaumbwa
Ila angekuwa mtu wetu.
hivi unajua hata ile, unajua hata ile mentality.
Simba hapa. Magoli kabisa.
Na ukweli mchungu ni kwamba very unfortunately ukitoa Tanzania, ligi nyingine zinazolipa vizuri ni zile za Afrika Kaskazini, ambako kule huwezi kaenda tu kwa kuomba.
Sahihi.
Kuingia uingii hivi.
Sijui unanifahamu. Kwa hiyo hata hao
Kati ya hapo hapo mimi niwakumbushe watu pesa. Namna ya kupata dakika tatu hizi.
Na nipige simu muda gani? Maana mimi hela nilishatoa 200,000.
Dakika tatu tunawaachia.
Dakika 3 zijazo.
Naomba uwape ile kubwa kuliko ina national ili dakika tatu tuende tukatoe mifedha.
Okay. Sawa. Kwa dakika 30 napiga na simu.
Sahihi.
Basi pasi za upendo zipigwe.
nchi nzuri yenyewe. Ukienda siku utakayoenda Dakar, Senegal, ukatoka Senegal ukaingia vijijini, nenda Mali, Hizi nchi za Afrika Magharibi, sijui unanifahamu.
Kwanza vijijini wapi? Yaani hapo penyewe mjini ni vijijini.
Ukienda kwenye hizi nchi za Afrika Magharibi, mwelewe tu mtu akija kang'ang'ania kubaki Bongo.
Yaani vijijini utafuti saa ngapi?
Mwelewe tu. Mimi kuna muda, kuna siku nilikuwa namtania Jigi hapo KMC kwenye ile media day ya mwisho tuliofanya. Akanambia hivi bro, wewe huwa naona unawahi tu kurudi nyumbani. Hivi hivi kule kwenu, yani wewe una enjoy nini? Akacheka sana, yani aliona kama nimemzingua, lakini that was a fact. Afrika Magharibi ni kugumu sana. Kwa hiyo yule kwa yes,
Na naambiwa alimind sana kipindi kile tumeenda kwenye mechi yao ile kule Bamako. Wachezaji walivyomtania alimind bala.
sijui unanifahamu.
Kwa hivyo mtania kusema swala ya kule kwao.
Ni kugumu.
Naona kubaya ile ngumu.
Sijui unanifahamu. Ndio maana mchezaji akija huku, yani ni rahisi zaidi kutoka Ghana kuja huku, kwa sababu kama Ghana yule anaangalia tu, mimi nikienda Tanzania na passport yangu na eligible ya kuishi karibu siku ngapi bila visa, si ndio?
Huko Ghana ndo usiseme. 90.
Nafikiri wale tuna share bila visa, kwa sababu hata Mbongo unaweza kaenda ukaishi kule siku 90 bila visa, si ndio? Akiangalia mazingira hayo na akaja kakaa hapa, hapa ni rahisi sana kuishi, pesa ipo. Wewe hapa unaweza kukutana na mtu tu akakusaidia chakula.
Na umaarufu Bongo. Mimi
Muda
Hapa ashinde mechi moja
nimelalamikiwa sana.
mfupi, yani mechi tatu tu.
basi.
Yaani sio tu hivyo. Kuna watu mimi nimesikia walitembea na hao, sio kutembea, mimi nasema kama kuwa washikaji, ndio hizo company. Labda Upete si maarufu, ndio Upete labda ndo Pacome, kaja na nyinyi wawili.
Na kwa chawa wake.
Guys, mmenunuliwa chakula. Umeelewa eh? Mimi si ndo niko hapa ndo shabiki labda wa hizi timu. Mmenunuliwa chakula, mmechukua namba zenu za simu, mmebadilishana mawazo. Yaani Watanzania sisi tunakuwa kama tuna kama sijui ni kaukarimu ama kaushamba.
Unapata treatment fulani.
I can't explain kati ya kutofautisha kati ya hivyo vitu viwili. Ukarimu na ushamba, yani tunaweza tukawa tunavyo both. Kwa sababu na baadaye huyu mtu anaweza ukampigia, umefikia wapi? Una hela ya kula, una nini? Kwa sababu tu just ulimwona na mchezaji wa kwenye timu yako na ukamnufaisha fresh kabisa.
Sasa mtega mtu arudi kwao huyo. Kuna mtu kwao hajawahi kuimbwa wala kupewa hela ya ziada, alafu anakuja huku.
Sasa ikitokea ndo umemfunga mtani.
Sio, unajua kuna watu maarufu kwenye ligi yetu. Maarufu kabisa, yani sitaki tu kuwataja kwa sababu utashusha brand zao, wengine wana matangazo kabisa, lakini wametoka kwenye ligi nyingine hapa hapa jirani. Akifika hata airport hamna mtu anamjua.
Demand notice. Demanding notice. Jiangalie. Siku hizi wanatuma demand notice.
Mwenzangu, afu Segerea hivi, Segerea ni Tabata
Iwa dakika 30
Segerea.
eh?
zimefika.
Segerea.
Yaani pale ukiruka tu kwa Rutengano humo ndani.
Dakika 30 za kutoa laki mbili mbili zimefika.
Sawa.
Eti demanding notice mapema tu.
Sasa hivi wanatoa sana. So ukifika tu airport hakuna anayekujua.
Bwana, mimi nilienda airport moja.
Nenda zunguka naye wapi? Yani hakuna.
Nilienda airport moja, kuna mtu alivyoniona akaniambia, akaniuliza, wewe ni shabiki wa timu fulani? Nikasema eh. Akaniambia, unamjua mchezaji fulani? Nikasema eh. Sasa nimekaa pale, akaja akapita mchezaji mmoja hivi. Alikuwepo Bongo. Alipopita nikamsalimia, bro vipi, shwari shwari. Wale jamaa wanamwangalia tu anapita hivi. Yaani hana hata chochote.
Hawana, yani hawamjui.
Lakini ni star huku. Huku kwetu ni star.
Yaani huku sisi ukipita kijijini huko mtu anaondoka na debe la mahindi, anaondoka na debe la mchele, anapewa
Tena kuna baadhi ya maeneo huyo
Mayele si alipewa ng'ombe, ilikuwa ni
kuku.
anaweza akarudi na hela yake aliyoenda nayo.
Shinyanga eh?
Alitoka ng'ombe mpaka hapa Jangwani.
Ila alikuwa ni mtu wa Shinyanga ndo
Huyo Morrison ndio kavivuna mpaka kaleta ndugu zake.
Alimpeleka Ken Gold kwa ushauri sijui wa nani. Yeah.
Yaani yule ajaja na ndugu mmoja, kaja na karibia wanne.
Yule jamaa hadi jezi hawakumpima. Yule mdogo wake hadi jezi hawakumpima.
Ilikuwa inamvaa
Walimpa kama nguo za wanawake.
Ndo na
Ila hii ligi ina vituko hii.
sisi mtu anaona nafasi.
Wale Ken Gold ndio timu ya kwanza kupatanisha brandi tatu tofauti kwenye mwili wa mtu mmoja.
I say.
Piga simu. Namna ya kushiriki ni nenda kwenye menyu yako ya malipo, kalipe bili, namba ya kampuni ambayo ni 3.
30.